Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Waziri mkuu wa serikali iliyoangushwa ya Asadi Muhammad Jalali amesema wameanza majadiliano ya kukabidhi madaraka kwa kundi la waasi, lakini amesisitiza kuwa hilo linaweza kuchukua siku kadhaa ili kukamilika. Wakati jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa kufanyika makabidhiano ya madaraka kwa njia ya amani, Qatar imetangaza kuwa wanadiplomasia wake wamefanya mazungumzo na kundi kuu la waasi nchini Syria la HTS, wakati mataifa kadhaa ya kanda hiyo yakijaribu kuanzisha mawasiliano na kundi hilo ambalo limefanikiwa kuuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Kwa upande wake, Marekani imesema bado inalichukulia kundi hilo kama kundi la kigaidi, lakini hilo halitowazuia kufanya nao mazungumzo ikiwa itahitajika. Katika hatua nyingine, mataifa ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia na nchi nyingine kadhaa za Ulaya zimesema katika kusubiria kujua mustakabali wa taifa hilo zinatishia maombi yote ya Wasiria walioomba hifadhi, huku Austria ikisema itawarejesha hivi karibuni wakimbizi nchini Syria. Wananchi wa Syria wameendelea kusherehekea kitendo cha kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar Assad, huku wengine wakiendelea kuingia nchini humo kwa matarajio ya kuwa na taifa huru lenye amani pamoja na usalama. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.